Hey, mambo vipi? So leo nimealikwa hapa Clouds Plus kwa ajili ya interview ya kipindi kinachoitwa Zungumza. Nimependa idea ya jina la Zungumza kwa sababu host anaitwa Zungu. Kwa hiyo kwa sababu ni show ya conversation kuzungumza, ameamua kutumia neno lake pia Zungu, jina lake Zungu, Zungumza. Kwa hiyo Zungumza ndio maana hapa kuna hiyo rangi ya hivi, alafu mza inakuwa ina rangi ya black. So nimefurahi kupata opportunity hii. Show inaanza muda sio mrefu. So Clouds Plus ni kampuni ambayo pia ni dada ya Clouds Media Group, au sio? Yenyewe inajumuisha Clouds Plus ambayo sasa hivi inapatikana DSTV. Hongera sana kwao, wameweza kufanikisha hilo. Lakini vile vile wana redio ambayo inaitwa Classic FM. Mwanzoni ilikuwa ya Kiingereza, lakini sasa hivi wameibadilisha imekuwa ya Kiswahili. Inapatikana kwenye frequency 103 something hapo, au sio? Kwa hiyo zote hizi zipo katika hili jengo moja. Kwa sasa ni interview hii ya Zungumza ambapo tunamsubiri host, wanaweka vitu sawa. Wakati huo sisi tunasubiri hapa. Huyo ndo Zungu.
Ngoja nikuletee maji mwanangu. Namletea jamaa wangu maji tu.
Haina noma, haina noma. So huyo ndo Zungu mwenyewe, nini kapiga msuti wake, kaniletea maji ya. Esco, niwape promo mama, niwakaushie? No. Siwapi promo wala nini.
Yeah. Ngoja
Yeah, safi sana. So Zungumza inaitwa hivi. Kwa sababu sitaki kuwapa promo hawa, na waweka hapa kibindoni. Watajiji huko. Baki wanaturingiaga hawa kuwafuata. Wanajifanya kama hawakujui leo. Na sisi inabidi tuanze kuleta pause. So behind the camera yuko Esco, anahakikisha mambo yote yanakwenda vizuri. Yeah. Vipi color nini fresh?
Yeah.
Lights amazing.
Wametisha, wametisha, wametisha.
Umeua?
Mm.
Sawa.
Wametisha.
Bas. Kupata dustbin nini kweli naona. So I hope mmeni miss pia kwenye vipindi vya aina hii vya interview, sio? Msijali, plans zipo nyingi za kurejesha na kuanza kuniona. Of course the Black Chair pia is coming very soon. Nimekuwa nikiona message zenu mkiulizia the Black Chair, itakuja surround vile nimekuwa nikiona hizo message. So don't worry guys, vitu vingi vizuri vinakuja, au sio?
kinakuwa na dakika 45 mkuu.
Okay.
Lakini tunapiga kwa awamu tatu. Baada ya 15 za kwanza mapumziko, 15 za pili, 15 za tatu.
Okay. Oh.
Zungumza kama Zungumza ni kipindi ambacho kilianzishwa mwezi wa 5.
Okay.
Wakati tunakianzisha mwanzo tulikuwa tuna kipindi ambacho hata kikaa labda mtu labda ana miaka 50, labda 40 anaweza akakiangalia.
Okay.
Kwa hiyo ni kipindi ambacho tunazungumza masuala mbalimbali. Mimi interview yako ya kwanza naiona kabisa ulienda ambayo nilipenda mno, yani nilisikiliza na nikaenjoy, ilikuwa ni Kings.
Yeah. King, oh, ulikuwa Njombe kipindi hicho?
Hapana, nilikuwa nipo Arusha, kwa mimi ni Arusha, nimetokea Arusha, lakini nilikuwa nafuatilia the way jinsi ambavyo waliweka ile uliweka kwenye nani Bongo 5.
Ah, yeah, sure, nakumbuka tulirekodi.
Yes,
Ah, ulisikiliza ile?
Cup ile siichoki kuisikiliza.
Yeah, jamaa anaitwa King David alinihoji.
Ikiwa kipindi cha asubuhi, ulikuwa unasema redio na mitatu, kila mtu na earphone zake zamani.
Yeah. Okay, yeah. Yeah man. Ah, sana, muda sana.
Yeah.
Okay. Ah, basi una kumbukumbu mzee mwenyewe.
Ukazungumza ilikuwa mwaka gani niangalie siku 2015
Okay. 2000 kama 15, 15 itakuwa.
15 ilikuwa.
Yeah.
Kwa hiyo kwa haya ambayo tumezungumza na mimi nitapata kipindi kizuri kizuri sana.
Yeah. Kazi nzuri mwanangu. Yaani wajua ambacho kipo ni kwamba vijana wengi ambao wanafanya kwenye umri wetu, sio kama wako nini, wanafikiria tu kufanya stories za entertainment, kuhoji wasanii, kufanyaje, unaona.
Yeah.
Wakati kuna content zingine pia na unajua unatumia akili pia kuweza kufanya vipindi.
Yeah, sure.
Kwa hiyo nimependa kuona kijana kama wewe unafanya show, talk show kama hii ambayo kuna skills ndani yake.
Yeah. Hapana shaka kama una ndoto ya kuwa mwanahabari ama pengine ni mfuatiliaji mzuri sana wa habari, mtu huyu utakuwa unamfahamu. Mabibi na mabwana, namleta kwenu Frederick Bundala maarufu kama Skywalker. Brother, karibu sana kwenye Zungumza.
Mambo vipi? Asante sana Zungu. SNS ni kampuni ambayo iko kifamily. Mke wangu ndio tulianzisha naye na yeye anawekaga story. Tumemaliza interview, nilikuwa nahojiwa na Zungu, show inaitwa Zungumza, au sio?
Yes.
Kamaliza hapa kanihoji vizuri sana. Zungu ni miongoni mwa watangazaji wazuri sana wapya ambao wanakuja vizuri, amejipanga, kafanya research yake, ananielewa vizuri. Umejisikiaje mzee kuongea na mimi leo?
Mimi kama mimi nimetimiza ndoto kwa sababu wewe umeanza kutangaza 2004.
Yeah.
Umezungumzia Sintosahau, miongoni mwa vipindi ambavyo nilikuwa navipenda ni vile pale, kwa sababu mimi napenda history sana sana.
Yeah. Okay.
Sasa zile historia, sasa zile watu wanaenda Sauzi, yale mambo ya Gambushi, jinsi ambavyo ulikuwa unahoji, kiukweli nilikuwa natamani yani ile Sunday school imalizike kuisha saa 4 pale ama misa ya pili niwahi nyumbani kutune RFA.
Ah, yeah. Oh, okay.
Kwa hiyo na feel fahari hali ya juu, nimetimiza ndoto.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. So Zungu ana show hii lakini ana show nyingine pia. Umesema una Zungu Facts
Ya, kuna Zungu Fast pia na kuna Zunguka pia inakuja investigation story.
inakuja.
Yeah.
Okay. Katika interview umeniuliza kuhusiana na masuala habari za uchunguzi. Ni passion ambayo naona unayo pia.
Yeah.
Ndio unakotaka kuingia.
Nakuja nayo, lakini aina ya habari ambazo tutakuwa tunazifanya ni za uchunguzi, lakini entertainment. Mfano katika wilaya ya Kinondoni kuna ile tafiti labda ilitoka kwamba wanaume wa Kinondoni asilimia kubwa fulani hawana nguvu za kiume.
Okay.
Sasa labda unaweza ukafanya habari kwa kwenda kuzungumza na wanawake ambao wana date na wanaume kutoka Kinondoni kwamba hili linalosema ni kweli, lakini pia kuwahoji wale wauza chips, maana Kinondoni ni sehemu ambayo ina chips nyingi vile vibanda, kwamba nyie ni sababu za hao mabwana kutokuwa na nguvu za kiume.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ni aina ya uchunguzi, lakini soft kabisa.
Bonge moja ya idea kwanza. Bonge moja la idea.
So
Soft investigative journalism.
yes.
Hutaki kuingia deep na nini nini.
Vige soft kidogo.
Nice. So hii show tuliyofanya Zungumza inaruka inaruka.
Inaruka Jumatatu saa 3 kamili hadi saa 3 na dakika 45. Clouds Plus 294 channel kwenye DSTV.
Okay. So good news ni kwamba Clouds Plus sasa hivi inapatikana DSTV, kwa sababu sisi ambao tuna DSTV kidogo tunapata shida kupata local channels kwa yale yaliyotokea, lakini Clouds Plus wameingia hivi karibuni, kwa hiyo utaweza kuwaona. Na hii show inaruka Jumatatu saa 3 hadi saa 3 na dakika 45.
Yeah.
Show ya dakika 45, si ndio?
Ndio.
Au sio? Kuna vipindi vingi pia, naona pia wana link pia Classic FM.
Yeah, Classic FM tuna ngoma 103 saa 6 hadi saa 8 inaruka pia kwenye Clouds Plus TV, Watu wanakula ngoma pale.
Yeah. Oh, okay, naona DJ PQ pia pale.
Ila ndo anakisimamia, ndo mwenye kipindi chake DJ PQ.
Yeah.
Yeah.
Frankie ndio presenter.
Frankie ndo anakaa behind the mic pale.
Yeah. So fuatilia 100 na ngapi Classic?
103.3 Dar es Salaam.
Yeah. Wanapigaga ngoma sana wa jamaa, so wafuatilie. Otherwise, Zungu nashukuru sana mwanangu.
Nami nashukuru sana, nimetimiza ndoto.
Au sio?
Mwenyezi Mungu akubariki wewe pamoja na familia yako wote, Simulizi na Sauti, mbarikiwe mno.
Shukran sana. Shukran. Nataka niongee na Mwasasu ambaye ndio
Director mwenyewe.
director. Okay. Hizi vitu bana kuzicontrol si mchezo. Hawa watu wa kamera wanakuwaga nyuma ya kamera, lakini roho yao inakuwaga kubwa sana.
Yaani kweli. Sawa.
Mwasasu, vipi mwanangu?
Safi kaka.
Huu mwaka wako wangapi kwenye industry?
I say kwenye hii field na miaka kwa sababu toka 2008.
2008 nilikuwa RFA bado. So ulianzia wapi?
Kwa hiyo ukiniambia hivyo kwanza unacho yani ambacho nakijua sasa ambacho ni surprise ni kwamba mimi na wewe tumesoma mwaka mmoja, yani wewe ukiwa la pili na mimi la pili, la tatu, la tatu. Kwa hiyo tulipofika kwenye transition hizi za kwenda hivi tu hivi, labda tukachania hapo, manake wewe ukaenda hivi, mimi nikaamua ni tasnia moja tuseme, lakini mimi niliamua kuwa nyuma ya vifaa, wewe behind the scene, wewe uende.
Oh. Tukaachana hapo. Okay. Ya kamera. Kuwa nyuma behind the scene. Okay. Sawa sawa. Kitu gani huwa kigumu sana kwenye hizi kamera za Sony hizi kubwa? Na naona kwenye TV nyingi ndio wanazitumia hizi kamera.
Hizi kamera kwanza zina yani changamoto kubwa zinawasumbua hao ambao hao walio wewe unaweza ukaijua kwa sababu wewe umekaa kwenye media muda mrefu.
Tuliozoea hivi vidogo hivi. Au Okay.
Wengi hizi kazi ukishafika Yani ukiwa uko nazo field, unajikuta kile kinachokuzunguka kwenye field yako, leo unajua hiki, leo unajua, japokuwa sio professional yako, lakini unakijua hiki, unakijua.
Yeah, kweli, kweli. Yes.
Sasa hivi zinawasumbua wengi ambao ni hao waliosoma miaka mingapi hapo, ambapo imekuja mapinduzi makubwa sana ya vifaa.
Okay.
Unajua technology ndio inatuama kila siku.
Yeah. Okay.
Sasa sisi mfano mimi ukinipa Sony hii naanza kukumbuka PD sijui 150 sijui nini.
Ah.
Kwa hiyo unakuta setup zake ni kwamba tu itakuwa yenyewe ni ya kadi, ila ile ya zamani ilikuwa ni ya tape. Inakuwa advanced kidogo tu, kwa hiyo inakuwa rahisi.
Okay. Yeah.
Sasa hawa unakuta sasa hivi wanakutana na labda Mark 3 sijui 5 ambazo ziko digital sana.
Yeah.
Yaani hazina urafiki sana na hizi. Lakini hizi pia tunapenda kwa sababu zenyewe unaweza ukafanya production ya muda mrefu.
Ah.
Yaani maana yake nikizungumzia charger, yaani nikaweka heavy duty battery ikaniambia dakika 600.
Ah, okay.
Kwa hiyo mwenye hii ndogo akienda dakika 15 inapata moto inakata. Lakini mimi nitabaki niko hewani.
Yeah. Kama 7D mbaya sana.
7D sijui, yani zina limitation time.
Siku nzima unapiga hii.
Yes, hii mimi napiga siku nzima, ndio maana kwenye live nyingi tunakuta hata tukiwa kwenye event zetu live unakuta tuko na hizi, kwa sababu ya uwezo huu haiwezi kupata moto ikakuacha kazini, haiwezekani.
Ah, mnatumia hizi. Yeah. Okay.
Kwa hiyo hiyo ndo faida zake kubwa.
Wow. Bana Mwansasu, asante sana bana. Nilitaka kuongea na watu wa nyuma ya kamera, watu muhimu sana, lakini sura zao huwa sio rahisi kuzijua.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Ni kweli, ni kweli kabisa.
Mpaka sisi ambao tuna katika mazingira haya ndo tunawajua, lakini ndio hivyo Mwansasu.
Nashukuru sana kaka.
Asante mzee.
Asante sana, karibu tena kaka.